Mike Kone.
Dokta, tumeshuhudia mashindano lakini kubwa zaidi tumeona barua ya Simba inamhusu CEO Imani Kajula kupewa mkono wa kwaheri mwishoni mwa mwezi huu. Unazungumziaje tukio hilo? Ni mnaona muda mwafaka kuachana na Imani Kajula?
Tumi niseme jambo moja kwa niaba ya mashabiki wenzangu wote wa klabu ya Simba, kwa niaba ya wanachama wa klabu ya Simba, klabu kubwa kabisa, timu namba 7 namba 6 barani Afrika kwa ubora. Niseme tu tunamtakia kila la heri mtendaji mkuu wetu CEO Imani Kajula kwa muda wote ambao amekuwa nasi katika ufanyaji kazi wake, mahala ambapo amewekeza nguvu, jasho na maarifa. Kazi yake iliyotukuka ndani ya klabu ya Simba tumeiona, tunaiheshimu, tunamshukuru katika mchango wake mpaka pale siku ambako ameomba kuondoka ndani ya klabu ya Simba tarehe 31 mwezi wa 8. Tuseme tu alikuwa ni mwenzetu, kazi yake kubwa, maarifa na weledi tumeiona. Sio Imani Kajula, mchango wake ndani ya klabu ya Simba tutaukumbuka na kuuenzi, na atabakia kuwa mwana Simba, atabakia kuwa mwanachama, atabakia kuwa mshabiki wa klabu ya Simba. Sisi hapa alipotufikisha tunamshukuru na kumtakia kila la heri. Binafsi tunashukuru kwa haya machache ambayo ametufanyia kwenye klabu yetu, tumtakie kila la heri, lakini ataendelea kuwa mwanafamilia.
Mnaona ametosheleza kile mlichompima kwenye kikosi cha Simba?
Of course amefanya mahala pake pakubwa tu, kwa sababu ukizungumzia vilabu hauwezi kufanikiwa kwenye engo ya vilabu mpaka uweze kuwa na timu kubwa ambayo ina financial muscles ambayo iko strong. Wakati anaingia Imani Kajula ndani ya klabu ya Simba, kuna misingi mingi ya kiuchumi ameweza kuisaidia klabu, endorsement tumepata nyingi za kutosha, mabenki umeanza imekuja kuikimbilia Simba, unaona NMB, CRDB wamekuja kuwekeza ndani ya klabu ya Simba. Zote hizi ni kazi za Imani Kajula. Bajeti ya klabu ya Simba kabla hajaingia Imani Kajula ilikuwa bilioni 9 mpaka bilioni 13 kwa mwaka. Leo mpaka Imani Kajula naomba kuondoka, ameacha bajeti ya klabu ya Simba imeinflate mara mbili zaidi, maana yake kufikia bilioni 25. Maana yake ni kazi kubwa ambayo ameifanya CEO huyu Imani Kajula kwa weledi na maarifa, akishirikiana na viongozi wengine. Hatuwezi kubeza mafanikio au kazi kubwa ambayo ameifanya na mchango wake mkubwa ndani ya klabu ya Simba. Tunauheshimu, tunauthamini na tuseme tu tuko pamoja, tunamtakia kila la heri kwa changamoto mpya ambao anakwenda kuiface hapo mbeleni.
Pa Omar Jobe amepewa thank you. Unazungumziaje? Naona Simba mmefurahi sana.
Wow, what a moment. What a luck. La, leo ilikuwa ni day nzuri, ni siku nzuri sana kwangu mimi na nilikuwa sijala chakula cha mchana, lakini baada ya kupata taarifa kupitia application ya Simba app, maana yake thank you hapa Omar Jobe. Baada ya kupewa taarifa hiyo, walai hamu ya appetite ya kula ilinirejea. Nimekula chips, nimekula sahani tatu za chips kuku na soda tatu. Maana yake nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejibu kilio chetu na kile kilio cha muda mrefu cha wanasimba na mashabiki. Sasa uongozi wa klabu ya Simba umekisikia na umeweza kufanya kwa vitendo kumwacha Pa Omar Jobe kwenye klabu ya Simba. Maana yake kunatoa taswira ambayo ya mfumo mpya na utaratibu mpya wa klabu ambayo inajitafuta, inajitengeneza upya. Maana yake kama ambavyo amesema mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi wa klabu ya Simba Mo Dewji, anataka kutengeneza timu ambayo inarudi kwenye makali yake, klabu ya Simba ile ambayo imepotea misimu mitatu, ile ambayo dominate soka Tanzania na la ukanda huu wa CECAFA inatarajiwa kurudi. Huwezi kurudi au kutaka kuchukua ubingwa wa nchi au kuwa bingwa wa Afrika ukiwa na wachezaji wa type kama kina Pa Omar Jobe. Kumwacha Pa Omar Jobe maana yake maneno yake aliyotuambia na ahadi zake anakwenda kuzitekeleza kwa vitendo. Tunamshukuru uongozi wa klabu ya Simba kupitia mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo kwa maamuzi haya makubwa. Sasa Simba mpya na bora inakuja.
Kuna watu wanasema kwa nini msingempa muda Pa Omar Jobe, labda huenda hajazoea mazingira, angeweza kufanya kitu kikubwa zaidi.
Simba sio academy, Simba sio academy wala si shule ya mpira. Simba ni klabu ambayo ni kubwa, inahitaji, tunataka big result now. Mashabiki wa klabu ya Simba, wanachama, management pamoja na wengineo, tunataka matokeo sasa hivi, maanake big result now. Hatuwezi kumvumilia mtu miaka 3 au mwaka aje kujifunza mpira hapa. Simba unatakiwa uje umeshajua mpira. Unakuja Simba umeshajua mpira. Yaani wewe ukifika hapo gari linawaka, unatupa matokeo. Masuala ya kuvumiliana hayako hapa. Sisi sio wale wanaoanza kujitafuta, hapana. Sisi ni timu kubwa. Kwa hiyo lazima wachezaji ambao tunawachukua wawe ni wachezaji wenye ready, maarifa, top performance players ambao wanaweza kusaidia klabu ya Simba kutoka kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo lingine. Masuala ya kujitafuta na klabu ya Simba si hataki kuyasikia hayo.
Amevunjiwa mkataba, tafsiri yake atakuwa ameondoka na mpunga, yani ameachwa lakini ameondoka na mpunga mwingi.
Aondoke na kwa sababu angeendelea kubaki angetupa hasara ku living gharama za kuishi. Unaona vizuri? Vibari ambavyo yeye tunamkatia kama foreigner, Working permit, unaelewa zuri, hizo living cost ziko juu. Kwa hata angeendelea kubaki asingevunjiwa, bado angeendelea kuinkaa pesa nyingi tu zaidi ya hizo ambazo amevunjiwa. Ni bora wametoa fungu la kuvunjia mkataba, fungu ambalo limesababisha yeye aondoke ili tubakie na kikosi kibora cha Steven Desse Mukwala mwenye goli 14 na assist 9 kwenye eneo la ushambuliaji. Maana yake akipata nafasi 4, 3 ametia kamba, akipata nafasi 5, 4 kafunga. Hiyo ndio timu tunataka sisi, sio nafasi 11 kwenye mechi ya Simba National Al tunakosa zote, tunashika vichwa kichwani. Tuna mtu kama Pa Omar Jobe alafu tunaambiwa ni funga funga. Sisi hapana, huyu mchezaji hapana. Na kweli umeona umedhihirika kama ni mchezaji ambaye hatoshi. Mimi binafsi ningefanya mazoezi ningemshinda Pa Omar Jobe. Mimi mwenyewe nikifanya mazoezi mwezi mmoja tunakuwa moto wa kuotea mbali. Ikiweka hapa kuna chips, kuna chest hapa ni kamba. Sio vizuri. Kwa hiyo binafsi tunashukuru Pa Omar Jobe amesepa. Sasa timu itaanza kuitengenezwa katika wachezaji ambao ni vijana kama kina Steven Desse Mukwala, Jean Charles Ahoua, Augustine Okejepha, unawaona leo hii wanasajiliwa ndani ya klabu ya Simba, kina Yusuf Kagoma, Valentin Nouma, unaona vizuri wachezaji ambao wana work rate kubwa, watadeliver more ndani ya uwanja kuliko hawa watu ambao tunakuja hapa masuala ya kubeti beti. Haiwezekani masuala ya kubeti kwenye mpira. Haitakiwi. Tuwe na assurance ya matokeo ndani ya uwanja kwamba tukicheza na timu X wao tutapata assurance kwamba kuna eneo la ushambuliaji tunaye mtu X anaweza akatusaidia kupata matokeo. Sio nakuwa timu ambayo tumekuwa na Simba Dodoma Jiji pale, umeona nafasi 7 tumepata moja tu ya Fred Michael Koba. Nafasi zote 6 tumeweza kuzipoteza. Maana yake tulikuwa hatuna eneo zuri kwenye eneo la ushambuliaji. Tulikuwa hatuna watu ambao ni watu wa kazi, striker wazuri ambao ni good finishing kwenye eneo la mbele.
Stori za Mpanzu zikoje?
Elie Mpanzu bado ni discussion kubwa, ni 50-50 kuja Simba au kutokuja Simba. Mpaka dakika hii uongozi wao wanataka dola 250,000 ili waweze kumsaini, ili waweze kumwachia mchezaji wao kumrelease pamoja na mshahara wa dola 9,500 kama milioni 24 hivi kwa mwezi ili waweze kumrelease mchezaji wao. Na taarifa zilizopo za Cuba zinasema bado discussion inaendelea kubwa kuona magari ambavyo wanaweza kulimaliza hili deal la Elie Mpanzu. Inawezekana kabla ya kufika siku ya Ijumaa Simba ikawa imewini mchezaji, au kabla ya kufika siku ya Ijumaa Simba ikawa imetoa statement rasmi ya kuachana na Elie Mpanzu au kuendelea naye.
Yes, of course, mimi ni Twal karibu kwenye yangu na Marco Mzube, mchambuzi wa kisoka, tupiga na stories namna alivyoona sajili zikifanyika na senki ambazo zinaendelea kutoka. Marco, tuko vizuri?
Bomba kabisa mwanangu.
Wema.
Safi.
Tumeshuhudia sajili. Tuanze na upande wa wekundu wa Msimbazi, Simba wao wamefanya usajili, lakini pia wapo kule nchini Misri katika jimbo la Ismailia kwa ajili ya pre-season yao. Unazungumzaje usajili wao, lakini pia ni moja ya timu ambayo wamejaa MVP wengi kuliko timu nyingine?
Wamefanya usajili mzuri, lakini unajua usajili kama ambavyo tumekuwa tukiona katika misimu mingi ambayo imepita, kuna baadhi ya wachezaji walisajiliwa kwa matumaini makubwa, lakini ambacho wamekuja kukionyesha ndani ya timu kimekuwa ni tofauti na matarajio ya watu wengi. Kwa hiyo wachezaji wa Simba asilimia kubwa sio wachezaji ambao watu waliwaona kabla hawajaja. Unajua sajili za kina Jean Charles Ahoua, Mukwala tofauti na sajili kama za kina Pacome, Stephane Aziz Ki, Fabrice Luamba Ngoma, ni wachezaji ambao watu waliwaona na waliwashuhudia wakicheza na baadhi ya timu kutoka Tanzania wakapata nafasi ya kuwaona. ASEC Mimosas walicheza na Simba, watu wakamwona Stephane Aziz Ki, watu wakamwona Pacome Zouzoua, watu wakamwona Yao Kouassi Attohoula. Kwa hiyo ni wachezaji ambao watu waliwaona. Mwisho wa siku walivyowasajili watu wanafahamu ni watu aina gani. Kwa hiyo lakini sajili za Simba lazima uweze kusubiri kwanza, uzipe muda zicheze, alafu ndio uweze kuamini kwamba ni wachezaji wazuri au ni wachezaji wabaya. Lakini kwa mahitaji ya Simba na wachezaji ambao wamewasajili kwenye swala la kwamba ni vijana ni sawa, lakini kwa swala la quality bado mimi na wasiwasi na usajili wa Simba. Na wasiwasi na usajili wa Simba kwa sababu ya wachezaji ambao wamewasajili kwa mahitaji yao kutaka kufanya vizuri kwenye mikombe ya shirikisho, kutaka kuchallenge ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kulinganisha na washindani wao ni vitu viwili tofauti. Kwa maana nazungumza hivi, wachezaji wa Simba ambao wameingia ni wachezaji wadogo ambao hawana uzoefu katika michuano ya kimataifa. Hilo ni swala la kimataifa, lakini wanaenda kuja kufanya wanakuja kucheza na wanakuja kushindana na Yanga na Azam ambao tayari ina vikosi imara ambavyo vyote vina uwezo wa kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, lakini pia na katika michuano ya ndani. Kwa hiyo wanakuja kukumbana na mwiba mkali, wanahitaji kufanya wonders, wanahitaji kufanya makubwa zaidi ambayo watu walikuwa wana imani nao. Lakini kikubwa zaidi kama ambavyo tumesema, tuwape muda hao hao ambao watu hawajawaona wanaweza wakaja kufanya makubwa. Lakini kwenye swala la kabisa kwamba Matarajio yangu sio makubwa sana kwa Simba. Pengine wanataka kupewa muda, na inawezekana ikawa hivi kwenye usajili ambao umefanywa Simba wa wachezaji zaidi ya 8 wa kimataifa, inawezekana msimu huu wote wasiperform, wakaperform watatu, wakapewa thank you wengine watatu wakabaki ambao wamefanya vizuri. Msimu unaokuja wakasajili wengine 8, wakapata watatu, watatu wakaja wakaondoka. Msimu unaokuja wakapata sele quality ambayo wanaitaka. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yanga. Yanga baada ya kuondoka kina nani wale, walikujaga kina Sibomana, walikujaga wakina Bigirimana, walikujaga nani Kalengo, alikuja Yuli Silkobu kutoka Namibia, walikuja wachezaji wengi sana wale wa kigeni. Likapita panga la mchujo ule, likaja la wakina Sapong, si ndio? Wakija Tuisila Kisinda, ile ndio ilikuwa ni nani moja, intake moja ile. Ya kina Mukoko Tonombe.
Nani
Coutinho. Ah, sio Coutinho, namzungumzia Carlinhos. Carlinhos, umeona ile intake ile, lakini intake ile pia ilikuwa na Diarra, si ndio? Umeona ule uchafu ukaja ukaondoka nao, yaani wakapata watu wachache, wakampata Mukoko akabaki na Tuisila. Alafu msimu unakuja wakaja wakina Bangala, wakaongezeka wachezaji wengine wakina Morocco, wakina Juma Shabani, umeona, wakina Mayele, umeona. Baadaye tena wakapungua wachache, ikabaki wakina Azizi ndio wakaja wakaingia. Kwa hiyo unaona Simba hii pia inahitaji madirisha mengi. Yaani inawezekana katika hawa 8 ambao wamewasajili wa kimataifa wakafanya vizuri watatu, watano wasifanye vizuri, wakatafuta tena mchujo wa watu wengine. Kwa hiyo mpaka wanakuja kupata timu ambayo iko vizuri inahitaji muda. Kwa hiyo matarajio yasiwe makubwa, lakini pia kufanya vizuri pia inawezekana, lakini matarajio yasiwe makubwa. Kuna baadhi ya wachezaji lazima utakuwa na mashaka nao. Mchezaji kama Mukwala striker kutoka Uganda, ligi ambayo alikuwa anacheza Ghana, ushindani haukuwa mkubwa sana. Jean Charles Ahoua mwenyewe ambaye ni MVP anakutana na pressure kubwa sana ya Clatous Chota Chama. Kwa hiyo ni wachezaji ambao licha kwamba ni talented, lakini bado wana dhamana kubwa sana ya kuhakikisha kwamba Simba wao ni wachezaji wazuri. Bado mimi sina imani nao kwa kiasi kikubwa sana kulingana na ligi ambazo wametoka. Wacha waje huku waonyeshe kwamba wao ni wachezaji wa aina gani, lakini kwenye swala la kwamba ni wako talented ni sawa, lakini swala la kwamba kuja kutoa ule ubora ambao wana Simba wanatamani kwamba kuibeba Simba mabegani, bado mimi nakuwa na mashaka nao.
Simba pia technical bench pia jipya. Hii imekaje kwa mtazamo wako?
Technical bench pia inaweza ikawa sio changamoto kubwa sana kwa upande wa Simba. Unajua hata Simba katika misimu ambayo imepita wamebadilisha makocha wengi sana. Swala la kuchukua ubingwa ndio inawezekana ikawa ni changamoto ambayo wamekumbana na makocha wote ambao wamepita na wakaondoka. Lakini swala lilikuwa ni wachezaji. Makocha walikuwa wanakumbana na kuwa na timu ambayo haina wachezaji ambao ni bora. Hata kama ni bora basi hawawezi kugawanyika. Kwamba Simba wanaoanza kikosi cha Simba ukikipanga leo na kesho ni kile kile. Yaani ambao watabadilika ni wachache sana. Kwa hiyo swala la kocha linakuwa ni tofauti na ubora wa wachezaji. Kwa hiyo Simba ya sasa ilikuwa inahitaji wachezaji ambao ni bora zaidi. Kwa hiyo kocha mimi sioni kama ni tatizo. Ugeni wa kocha sioni kama ni tatizo kwa upande wa Simba. Tatizo ubora wa wachezaji ambao wamewasajili. Je, unakidhi mahitaji ya Simba, ya wana Simba? Unakidhi mahitaji ya kuirudisha Simba ile ambayo watu walikuwa wanaitamani kuiona? Kwa hiyo hicho ndio kikubwa zaidi. Wachezaji ambao wamewasajili Simba ndio ni wachezaji ambao wameonekana kuwa na, yani kuna ni kweli wachezaji ambao wamebarikiwa kuwa na baadhi ya vitu. Lakini sasa wataweza kukidhi yale mahitaji ambayo wakina Saido wamefanya magoli 13, mabao 10 na ngapi, mabao 27 misimu miwili, wataweza kufikia hayo mambo? Wataweza kufikia uwezo wa Jean Baleke ambao alionyesha kipindi yuko Simba na top scorer? Wanaweza kufanya yale makubwa ambayo alikuwa anafanya mtu kama John Raphael Bocco? Kwa ni vitu kama hivyo. Na swala la kocha ambalo mimi nakiona ni kizuri na ambacho kinaweza kuwasaidia Simba ni kwamba kocha amekuja na seti yake yote ambayo watakuwa wanaongea lugha moja. Yale masuala kwamba kocha msaidizi ananifitini kwa bosi ili apewe timu yao aonekane kocha mbaya, atakuwepo kwa sababu tayari ni kocha ambaye amekuja na seti yake nzima. Hilo lazima tuwapongeze Simba. Lakini pia usajili wa wachezaji ambao ni vijana, Simba pia lazima tuwapongeze kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo Simba mimi naviona wanavifanya sio kwa ajili ya sasa, pengine labda wao wawe na maono tofauti. Kwa hiyo usajili naamini tunasema wana project ya muda mrefu. Sasa kama wana project ya muda mrefu, mawazo yao yasibadilike kulingana na wapinzani wao nini wanakipata. Kwa mfano Simba hii sasa hivi pamoja na kusajili wachezaji wengi, ikikosa ubingwa basi tusione kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea ndani ya Simba, na akatafuta mchawi nani, maamuzi ambayo anafanya kwa yasiyo sahihi. Ambacho nataka kukifanya project hii ya wachezaji wachache, wachezaji wadogo ambao wamesajiliwa wengi lakini wa kimataifa, wajue ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuikeep ili waendelee kuweza kufanya usajili msimu unaokuja, kuboresha pale ambapo wamepungukiwa, kama ambavyo nimeongea hapo mwanzoni. Hawa si ni vijana wamefanya kama kuna wengine watafanya vibaya, si ndio? Ambao wataondoka na ambao watakaokuja, basi wanaokuja wawe bora kuliko wale ambao wameondoka. Kwa hiyo Simba bado inahitaji kufanya maboresho mazuri ya kikosi chao pamoja na usajili ambao wamefanya bado, lakini bado mimi naona bado wanakwaya hasa katika eneo la ushambuliaji, kwa sababu tayari ukitizama mshambuliaji wakati wana Freddy Kouablan, wamemuongeza Steven Mukwala. Steven Mukwala ambaye kwangu mimi naona kama ndio usajili ambao una mashaka zaidi kwa upande wangu kulingana na kile ambacho nimekiona akicheza uwanjani. Kwa mtu kama Freddy Kouablan, kwa mtu kama Steven Mukwala kumchallenge inakuwa ni ngumu sana. Pengine mimi naamini Freddy Kouablan atakuwa na nafasi mbele ya Steven Mukwala. Otherwise waongeze mtu mwingine. Timu kama Simba inahitaji kuwa na mastrika wawili wa maana na mwingine mmoja tunasema labda wa kusaidia saidia, pengine siku yani kwamba kuna mechi ambayo unacheza labda na Africa Lyon ya FA, basi unampa yule ili na yeye aweze kucheza. Kwa hiyo nilikuwa natamani kuona Simba, najua Simba ambayo ilikuwa inafanya vizuri ilikuwa na mastrika watatu wakali, Mugalu, Boko na Kagere. Lakini ukiangalia Kouablan na Steven Mukwala, alafu ukiangalia striker mwingine hayupo, basi unaona Simba bado kuna safu ya ushambuliaji bado haijajipanga vizuri. Unaitizama kikosi cha Yanga wana mastrika wanne, Kennedy Musonda, kaja Prince Mpumelelo Dube, kuna Kennedy Musonda ambaye pia naye yupo, ni kama pia ni striker, kuna Clement Mzize. Hao ni mastrika wanne ambao wote unaweza ukawaanzisha na timu watu wasio na stress, kwa sababu tayari walisha prove. Mastrika wanne, Prince Dube, unamzungumzia mtu kama Kennedy Musonda, unamzungumzia mtu kama Clement Mzize, bado kuna Jean Baleke. Umeona ambavyo inakuwa ni tofauti na Simba, wanabaki na Mukwala pamoja na Fred Michael Kouablan. Kwa kuna mechi zile za kimataifa wanacheza shirikisho, unahitaji kuanzisha mastrika wawili ili waweze kupambana kukupa matokeo. Unaanzisha Kouablan, unaanzisha na Mukwala. Haya, unataka kufanya sasa mabadiliko, labda uingize striker mwingine amesha fail. Unaona changamoto, ukiangalia kwenye kikosi unaona kuna Karabaka, ukiangalia unaona kuna Chasambi, wote sio mastrika, ni watu wa pembeni. Kwa hiyo lazima Simba, otherwise wale wachezaji ambao wanacheza pembeni wana uwezo mkubwa sana wa kufunga, kitu ambacho bado pia kwa Simba, kwa sababu ukitizama mtu kama Joshua Mutale akupi magoli 15 na assist 5, au assist hata tuseme 10, double digits akupi yule. Tunakuja kwa mtu kama Kibu Denis hawezi kukupa mabao 15 na assist 10, hawezi kukupa. Sasa kama hauna mastrika wazuri, wakati basi wachezaji wako pembeni wao wanaweza kufunga zaidi. Kama wachezaji wako pembeni wanaweza kufunga zaidi, wachezaji wako wanaocheza nyuma ya mastrika wanaweza kufunga zaidi. Tunakuja kwa mtu kama Jean Charles Ahoua, pengine kidogo ndo afadhali, mabao 12 assist 9 msimu uliopita. Pengine ndo unaweza ukawa na imani naye, labda anaweza akafanya kitu. Lakini wanaofuata waliosalia, Fabrice Luamba Ngoma sio watu wa kufunga mabao. Deborah Fernandez sio mtu wa kufunga mabao mengi kwa msimu. Kwa hiyo bado Simba ukiitizama hivyo on paper kuna kitu ambacho unakiona kama kinapwaya, lakini wacha tuone nini ambacho tutaenda kukifanya kisha tuweze kuzungumza. Hii tunatoa tathmini kabla ya matokeo ambayo yataenda kutokea. Tunaongea kulingana.